Karibuni tena wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu historia ya wakazi wa kwanza kabisa wa kisiwa cha Australia, na hawa si wengine bali wanaitwa wa Aborigine. Historia ya Aborigine inazaniwa kuanza miaka 65,000 iliyopita walipoingia katika ardhi ya Australia. Ingawa jambo hili bado lina mjadala mkubwa juu ya ukweli wake, kwa sababu wao wenyewe wanasema wamekuwepo Australia tangu kuumbwa kwa ardhi hiyo. Lakini wanahistoria wanasema inazaniwa wa Aborigine walitokea katika bara la Afrika katika nchi ya Guinea. Watu hawa waliishi karibu na bahari na walipata mahitaji yao ya kila siku kwa kuwinda, kuvua samaki na kupata mahitaji mengine katika misitu ya nchi hiyo. Pia walifanya biashara kati ya koo na koo zingine. Na baadhi ya makabila ya Australia sasa, mengine yaliitwa Torres na mengine yaliitwa Tasmania. Lakini hadi kufikia karne ya 21 kulikuwa na makabila 350 katika nchi ya Australia. Na kwa sasa wa Aborigine ni 2.5% tu ya watu wote nchini Australia, yani 97.5% ni wageni. Sasa tunajiuliza inakuwaje wageni wanakuwa 97.5% na wenyeji wanabaki 2.5%. Jambo hili linatupeleka moja kwa moja kujua nini kilitokea. Katika karne ya 16, kama tunavyojua, kulitokea na nchi zenye nguvu kutawala nchi zilizokuwa na nguvu, yani mfumo wa kikoloni, yani nchi moja kuitawala nchi nyingine kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na kielimu. Kwa hiyo kama tunavyojua nchi ambazo zilitawala nchi zingine ni kama Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Italia, Ubelgiji na nchi nyingine ambazo zilipambana kwa kiasi kikubwa kuona zinatawala vipi nchi zingine. Kama tunavyojua Afrika na Asia na Amerika pia zilitawaliwa na watawala hawa. Kwa hiyo baada tu ya Luteni James sasa kufika katika kisiwa cha Australia, alikutana wenyeji na akafahamiana nao na akasalimiana nao vizuri na wakamkaribisha, na aliazimia sasa kupeleka taarifa sasa kwa mfalme George wa tatu kwamba amepata koloni. Na kipindi hiki sasa Uingereza ndio ilikuwa ni nchi yenye nguvu na ilikuwa inatawala asilimia kubwa sana ya nchi hapa duniani. Kwa hiyo mwaka 1788 Cook alirudi na wapelelezi na wazungu wengine wengi kabisa katika kuanzisha sasa ukoloni katika kisiwa hiki, yaani sasa utawala wa kikoloni pamoja na mfumo wa serikali mpya ya Uingereza ndani ya kisiwa cha Australia. Kuwasili kwa wakoloni wa Kiingereza kulizua matatizo mengi katika nchi ya Australia. Vita na misuguano kati ya wageni na wenyeji ilifanyika kwa kiasi kikubwa sana. Njaa ilitokea, ukosefu wa samaki wa kutosha, magonjwa mengi yaliibuka. Wanyama wao hasa kangaroo walipungua sana, kwani waliwindwa kwa kiasi kikubwa sana na wageni. Samaki walivuliwa kwa wingi kwa kutumia neti, yani kwa kutumia mfumo wa kisasa. Misitu ikakatwa na kuchomwa moto, maji yakachafuliwa. Hali hii sasa iliwafanya wa Aborigine karibia waishe kabisa kwa kufa kwa sababu ya kukosa chakula na kwa sababu ya mfumo mpya kabisa wa wakoloni ambao ilikuwa ni wageni kutoka Uingereza. Magonjwa yaliyoletwa na wakoloni katika kisiwa cha Australia ambayo yaliwateketeza kabisa na kuwaua sana wakazi wa Australia ni kama syphilis, ndui, mafua, kifua kikuu na surua. Kabisa karibia wamalize watu hao kwa sababu walikufa sana, na hii ni kwa sababu miili yao haikuwa na kinga ya kutosha ya magonjwa, kwa sababu wao hawakuwa na maathiriano na wageni, kwa hiyo hawakuwa na magonjwa kabisa. Kwa hiyo walikufa sana kwa sababu miili yao haikuzoea kuugua magonjwa, na haya magonjwa yalikuwa ni mageni kwao. Haya yote yalitokea miezi ya miaka kadhaa tu baada ya wageni kufika katika ardhi yao. Kweli wa Aborigine walivyoona hali hiyo sasa wakaona waanzishe vita ya kuwaondoa hawa wenyeji ili waweze kuishi katika mfumo wao wa maisha wa siku zote. Walijaribu kupigana, lakini sasa tayari walikwisha dhoofishwa na magonjwa na idadi yao imekwisha pungua na wamedhoofishwa na njaa. Hawakuweza kufanikiwa kwa kweli kuwashinda Waingereza.
Waaborijini wajitahidi kupigana, walipigana kwa muda wa miaka 26 tangu mwaka 1790 mpaka 1816, lakini bila mafanikio, ingawa takriban wazungu 3,000 walikufa katika vita hii. Kwa hiyo baada ya Waaborijini sasa kudhoofishwa, wazungu waliimarisha utawala wao na serikali yao ya kikoloni katika kisiwa cha Australia. Kutokana na hali hii sasa wenyeji walitengwa kabisa na wakanyimwa haki zao za kielimu, afya, siasa, utawala, uchumi. Vitu vyote vikawa vimekamatwa na wageni, na wao wakatengwa kabisa, wakawa tu wafanyakazi wa kazi ndogo ndogo. Basi hali hii iliendelea kwa miaka mingi hadi kufikia mwaka 1967 Waaborijini waliendelea kudai haki zao angalau kwa njia ya amani, na kuja kufikia kama nilivyosema mwaka 1967 asilimia 90 ya Waaborijini ndio waliruhusiwa angalau hata kupiga kura. Kwa hiyo ninaposema hivyo kwamba walibaguliwa simaanishi ni zamani, mpaka sasa Waaborijini wanabaguliwa katika nchi yao, na kuna ubaguzi mkubwa sana wa rangi. Hawa Waaborijini walio wengi ni maskini na wa hali ngumu sana ya kimaisha. Na vijana wengi hasa waishio mijini hawataki tena kusoma, na wengi ni walevi na wahalifu. Kwa muda mrefu lugha yao ilipigwa marufuku, lakini sasa naona inasemekana kwamba wameanza sasa kuihuisha lugha yao kwa kufundisha watoto wao lugha na utamaduni wa watu wao. Wengi hawajaajiriwa kama nilivyosema, kutokana na ubaguzi katika sekta nyingi za afya, elimu na sheria. Na sheria nyingi zimetungwa kwa ajili ya kuwakandamiza wao, na wengi wao wako magerezani, wamefungwa hata kwa makosa madogo madogo tu, na wengi walioko magerezani na wengine walioko nje ya magereza wanajiua kwa sababu ya msongo wa mawazo na ugumu wa maisha na kuonewa. Kwa hiyo hali yao ni ngumu sana. Kwa kweli mfumo wa ukoloni umewaumiza sana wa Aborigine, ukilinganisha hata na maeneo mengine kama Afrika na Asia ambao angalau sasa wanajitawala na nchi imeshikiliwa na wenyeji. Hii ndio historia fupi ya wakazi wa kwanza kabisa wa visiwa vya Australia ambao wanaitwa Aborigine. Sasa tuendelee kupaza sauti zetu kuona tunawasaidia vipi wenzetu ili waweze kujikwamua kutokana na hali hii, lakini inasemekana sasa wameanzisha programu mpya ya kuzaliana kwa wingi ili kusudi waweze sasa kurudi tena kutoka kwenye 2.5% waweze kuwa wengi kidogo, waone kama wataweza kudai na kuikomboa nchi yao. Asanteni sana. Msisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengi wajifunze zaidi kupitia chaneli yetu. Asanteni sana.